Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka ukiingia mitandaoni, moja kati ya jambo kubwa ambalo linajadiliwa hivi sasa ni kuhusiana na usajili, haswa dirisha hili dogo la usajili. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Azam. Wakili wa klabu ya Yanga Simon, yeye kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameandika, nimepigiwa simu nyingi mno, kila mtu akitaka kujua sintofahamu ya mchezaji wetu Feitoto. Kwa kuwa nipo likizo, sitaweza kujibu kila mtu, bali nitasema yafuatayo. Jambo la kwanza, mikataba ya wachezaji ni standard ya FIFA na vipengele vyake vyote ni kwa mujibu wa sheria ya FIFA, yaani Regulations on the Status and Transfers of Players. Mikataba hii imeanza kutumika toka mwaka 2002 kufuatia migogoro kadhaa ya wachezaji na vilabu. Jambo la pili, kila mkataba ili utambulike na FIFA lazima uwe na kipengele cha kuvunja mkataba husika. Mazingira ya kuvunja mkataba yameainishwa wazi kabisa. Article 15 ya FIFA Regulations on the Status and Transfers of Players, Existence of Just Cause Reason. Jambo la tatu, kama hakuna just cause reason, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu, na masharti ya uhamisho yapo kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Feitoto. Jambo la nne, kuna tofauti kati ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Jambo la tano, je, Feitoto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka? Jibu ni ndiyo. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Feitoto kipengele cha 18, na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Fei ni mchezaji halali wa Yanga. NB, na waomba wana Yanga tusihamishe focus kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Alama tatu za Azam FC ni muhimu sana. Huyo ni wakili wa klabu ya Yanga Simon akizungumzia hivyo. Lakini baadaye mchambuzi wa soka kutoka pale Klaus Farhani, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, Feisal Salum, rudi kambini, wewe ni mali ya Yanga. Hicho ulichokifanya contract termination, FIFA wamepiga nyundo tatu muhimu ambazo zote zinakufunga. Jambo la kwanza, hujalipwa mishahara ya miezi mitatu. Jambo la pili, idadi ya mechi zaidi ya 10 hujacheza. Jambo la tatu, kutekeleza matakwa kimkataba. Ni wapi Yanga hawajatekeleza? Hizo ndio sababu pekee za wewe kuvunja mkataba, lakini hauna hata moja ambayo unaidai Yanga. Rudi kambini au waambie wanaokutaka wakamalizane na Yanga wanakusubiri. FIFA waliyajua haya na yalisumbua sana, ndiyo maana wakayadhibiti vyema sana. Rudi Avi kaka. Na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi juu ya hicho ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusiana na usajili wa dirisha hili dogo na mambo mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.